Wakati Israel inafanya mashambulizi yake dhidi ya Iran, huenda ikawa imezingatia maelekezo kutoka nchini Marekani. Mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran yamekuwa yakitarajiwa tangu Iran iliporusha karibu makombora 200 dhidi ya Israel mwezi mmoja uliopita. Katika mashambulizi haya, wakati yanapangwa, Marekani ilishirikiana kwa karibu sana na Israel na hivyo walipanga ni namna gani ya kufanya mashambulizi haya katika kile walichokiita ni kulipiza kisasi. Katika taarifa iliyotangazwa kuwa operesheni hiyo inaendelea siku ya Jumamosi, msemaji wa jeshi la Israel alisema Israel ina haki na wajibu wa kujibu kile ilichofanyiwa na Iran, na hatimaye Israel ikajibu kwa kipigo na ilirusha makombora yake mengi tu, ingawa Iran inadai kwamba iliyadungua kwa asilimia kubwa, lakini Iran ikasema kwamba wamefanikiwa katika kurusha makombora katika kambi za kijeshi. Kadhalika, wakati wanaeleza hayo, wanadai pia kwamba ndege zao zilirudi salama kati ya ndege ambazo zilifanya mashambulizi. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vilithibitisha kuwa milipuko ilisikika katika eneo la magharibi mwa Teheran, lakini bado haijabainika wazi kuhusu maeneo ambayo yalilengwa na iwapo Israel ilifanikiwa kuyashambuliwa kwa ufasaha. Pentagon, makao makuu ya jeshi la Marekani, ilitoa taarifa ikisema kwamba Marekani ilifahamishwa kuhusu mipango ya Israel kabla ya kutekelezwa kwake na kwamba Marekani haikushiriki katika operesheni hiyo. Aidha, Marekani ilidai kwamba mipango hiyo ilishirikishwa kabla ya kufanyika, lakini wakati huu ambapo inafanyika ni kwamba Israel ilirusha tu makombora yake bila kuitaarifu Marekani. Hiyo ni hatua muhimu katika juhudi za Washington za kujaribu kuzuia mzozo kati ya Israel na Iran kuzidi kuongezeka na kuwa makabiliano ambayo yanaweza kugeuka kuwa vita. Na wakati Israel inarusha makombora hayo, Marekani ilirai Iran isije ikarejesha mashambulizi kwa mara nyingine tena. Marekani pia itakuwa inasubiri hali itulie ili kubaini kuwa mashambulizi ya Israeli yalilenga tu maeneo ya kijeshi au yalivuka mipaka na kujumuisha vituo vya mpango wa nyuklia wa Iran, jambo ambalo linaweza kusababisha Teheran kulipiza kisasi. Hata hivyo, mpaka wakati huu hakuna taarifa iliyoeleza kwamba makombora ya Israel yalifika hadi katika vituo vya nyuklia au katika vituo vya kuzalisha mafuta. Kwa sasa, kutokana na ushahidi mdogo uliopo, ni kwamba Israel inaweza kuwa imezingatia onyo la Washington na kukosa kutekeleza baadhi ya mipango yake, ambapo ilitaka kusababisha maumivu makali kwa Iran, na ndio maana baadhi ya wachambuzi wakaenda mbali kusema kwamba juu ya kile kilichotokea ni kwamba Israel huenda pia imeshindwa katika kufanya mashambulizi yake, kwani wengi walitarajia kwamba huenda wangeichakaza kabisa Iran, lakini yaliyotokea ni kwamba Israel haikufanya mashambulizi makubwa mno kama ambavyo watu wengi walifikiria ama kama ambavyo ilieleza. Hata hivyo, Rais wa Marekani Joe Biden alionya juu ya mashambulizi haya. Alionya kwamba wakati huu si wakati wa kurusha makombora mpaka katika vituo hivyo vya kuzalisha nyuklia, lakini pia alionya juu ya vituo vya uzalishaji wa mafuta. Kadhalika, wakati huo ambapo Israel inafanya mashambulizi hayo, Iran imetoa taarifa yake kwamba imezuia mashambulizi katika kambi zake za kijeshi na kwamba kulikuwa na uharibifu mdogo, lakini hadi wakati huu wanajeshi wake wanne wanadaiwa kuuawa, licha ya kwamba kuna wanajeshi wengine 10 ambao wameuawa kutokana na mashambulizi ya magaidi wa ndani ya nchi hiyo. Jeshi la Iran hapo awali lilisema wanajeshi wake wawili wameuawa, lakini kutokana na kauli ya Rais Masoud Pezeshkian, hadi sasa wanajeshi wanne wanadaiwa kuuawa, lakini wale wengine 10 ni kutokana na mashambulizi ya ndani, kwa mujibu wa shirika la habari la Iran IRNA. Ikijibu mashambulizi ya Israel, Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran ilisema Iran ina haki na wajibu wa kujilinda. Hata hivyo, baadhi ya mataifa ya Kiarabu yameunga mkono upande wa Iran. Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu na Qatar zimelaani mashambulizi hayo ya Israel kwa Iran na kuonya dhidi ya mzozo kuzidi kuwa mkubwa. Ikulu ya White House ya Marekani imesema inachukulia shambulizi la Israel kama hatua ya kujilinda, na afisa mmoja mkuu wa Marekani ameitaka Iran kutolipiza kisasi. Kadhalika, nchi kama vile Qatar imesema imelaani vikali mashambulizi ya Israel na kuyataja kama uvunjaji ulio wazi wa sheria za kimataifa na kuwataka wahusika wote kujizuia. Lakini kwa upande wa Misri inasema ina hofu kubwa kuhusu kuendelea kwa mizozo hiyo katika eneo la Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran, na inalaani hatua zote zinazotishia usalama na utulivu wa kikanda.
Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Kubwa ni kwamba Israel katika mashambulizi yake imezingatia sana kile kilichoelezwa na Wamarekani. Basi na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.